Niwashukuru sana sana sana. Mimi kama mgombea sina cha kuwalipa, lakini nitakuja kuwalipa kwa kazi. Leo wakati tunapita viongozi wangu, kuna mama mmoja akasema, "Hey, nikushike mkono, mbona kama una miaka 15?" Mimi niwahakikishie wasiangalie huu mwili, wajipange kwa moto utakaokuja. CCM oye!
Huyu ndiye Aidda Haule, diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Utengule Usongwe, baada ya kuchukua fomu ya serikali katika kata hiyo leo Agosti 19 mwaka 2025. Anavyo vipaumbele vyake kama asemavyo.
Lakini mimi kama mwakilishi katika kata yetu pia kuna vipaumbele ambavyo kwenye ilani havijawekwa. Lakini mimi kama mwakilishi kwa kushirikiana na wananchi wangu tumevi-identify hivyo vipaumbele vyetu ambavyo tutashirikisha serikali kupitia baraza letu la madiwani ili na venyewe viweze kuingia kwenye ilani ya utekelezaji na tutavitekeleza. Kwa hiyo nina vipaumbele kama vinne. Kwanza, kipaumbele cha kwanza katika kata yetu ni elimu. Kata yetu ina population ya watoto kubwa sana. Serikali yetu inahitaji sana kujenga, kuongeza madarasa, kuongeza shule, lakini bado tuna changamoto ya wingi wa wanafunzi. Kwa haraka haraka kuna eneo moja ambalo liko wazi, hayo tutakuja kuyatekeleza baadaye, tutakuja kwenye utekelezaji nitawaita, mtaona vipaumbele vyetu. Lakini pia kipaumbele chetu kingine, hii kata ina kilio kikubwa sana cha kupata mamlaka kamili. Kata hii ina mamlaka ambayo ipo tu kwa kutamka, lakini si mamlaka kamili. Hicho nilikuwa natarajia viongozi wangu wa chama taifa na serikali yetu itufikirie na itusikilize, kwa sababu ndio kilio kikubwa sana cha wananchi wa kata hii ya Utengule Usongwe au wananchi wa Mbalizi kwa ujumla. Lakini vile vile kata hii haina miundombinu ya barabara. Barabara zetu kama ilivyopita, yani tuna lami kilomita 2 kutoka pale mpaka hapa ndo tumemaliza. Na ukiangalia jiografia ya kata hii imekaa vibaya. Kwa hiyo kuna barabara nyingi za mitaani ambazo hazipitiki. Mimi kama kiongozi wao kwa kushirikiana na wananchi na serikali naamini tutaitekeleza hilo. Kuna vipaumbele mbalimbali, vingine tuna masoko, tuna population ya watu wengi, tuna masoko makubwa, lakini masoko yetu si rafiki, masoko si rafiki katika matumizi, si rafiki katika utumiaji wa wananchi. Masoko yetu ni chakavu, wananchi wetu wanapanga vyakula chini. Kwa hiyo hivyo pia ni kama changamoto katika kata yetu ya Utengule Usongwe. Lakini sio hayo tu, tuna changamoto pia ya upatikanaji wa maji. Miundombinu ya maji, maji yapo lakini miundombinu yetu ni chakavu, inapasuka pasuka. Kwa hiyo maji kwa wananchi yanakuwa hayafiki, hasa kipindi cha jua yanakuwa hayafiki kwa wakati. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwanza nikishukuru chama changu, nishukuru viongozi toka ngazi ya matawi mpaka taifa. Niwashukuru sana kwa kuniamini na kwa kunipa ridhaa ya kupeperusha bendera hii, na mimi niwaahidi wananchi wa kata ya Utengule Usongwe kwamba nafasi hii niliyoipata, dhamana hii niliyoipata, chama hakijanipa kwa makusudi, kimenipa ili nikawatumikie. Na mimi naahidi utumishi uliotukuka, naahidi kwamba nitawatumikia kwa nguvu zangu zote. Dhamira yangu ni ya kweli.
Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata hii wanayo maneno juu ya imani yao kwa Aidda Haule ambaye pia alikuwa diwani wa viti maalum katika baraza la madiwani wa halmashauri ya Mbeya.
Amina. Kwa majina naitwa Martha Ernest Katembo, jina maarufu mwinjilisti wa kujitegemea.
Kulikuwa na jambo gani leo?
Kulikuwa na jambo, tulikuwa na jambo letu wana CCM wa kata ya Utengule Usongwe, ambayo binti yetu, dada yetu Aidda Haule Clarence alikuwa anaenda kuchukua fomu ya kugombea uwania nafasi ya udiwani.
Nayo imani naye,
Tuna imani naye sana, maana tumemuona, kama mimi mama nimemuona kazi aliyokuwa anaifanya kwenye UWT, hususan pale kata yetu ilivyoshikwa na upinzani, alifanya kazi kama mwanaume
kuna matarajio gani?
na matarajio yake na matarajio mema sana, na ninamwamini sana, maana kazi yake nimeiona kwenye UWT.
Mimi naitwa Alex Nsungwe. Nafasi yangu kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Utengule Usongwe ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM mkoa. Mimi naitwa Alex Nsungwe, ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM mkoa, nawakilisha kata ya Utengule Usongwe. Leo tulikuwa na jambo letu. Tulikuwa na uchukuaji wa fomu wa mgombea wetu wa udiwani aliyeongoza kwenye kura za maoni, na pia jina lake limeteuliwa kuwa ndio atakuwa mgombea wetu wa nafasi ya udiwani kata ya Utengule Usongwe. Sisi leo nafikiri sisi kwetu leo ni furaha kwa sababu binti huyu tulikuwa tunataka shike hii nafasi kwa muda mrefu. 2020 aliongoza, lakini chama chetu cha Mapinduzi nafikiri kina mfumo wake kwamba unaweza kuongoza lakini akateuliwa mtu mwingine. Aliyeteuliwa alifanya vizuri, lakini tunataka sasa binti na yeye sasa walau jamii ipate furaha.
Ilelo weya twambe kwanza mwali.
Twaje pakwetu pambalizi babwana. Tutu mwantando wape aliingizie. Kwanza suti tali tawaliani. Tawaliani kwitwa na parent Njobela Mwambogolo full. Na mugogo.
Unamaanisha nini?
Basi panapo bwana lero umai aifu.
Kwa Kiswahili maana yake nini ulichoongea?
Kwa Kiswahili nasema jina langu mimi naitwa Parent Njobela Shananga Mwambogolo. Leo tumempata mwanamwali kwamba mwali twende tukachukue mali yetu tuangalie kwamba mama jaribu shamba hili wewe, labda wewe mwenyewe unaweza kupalilia ikatoa matunda. Sasa ndio maana sasa kazi imeanza, na yule mama akukosea kusema kazi iendee. Sasa ndio kazi rasmi imeanza, waone Mbalizi kwamba sio kusema kijiji cha Mbalizi, waseme town Mbalizi.
Kwa majina naitwa Ana Joseph Sanga, mwenyekiti wa tawi la Mbalizi. Leo kulikuwa na jambo la kumsindikiza diwani mteuliwa kwenda kuchukua fomu. Ni diwani ambaye tulikuwa tunamtegemea, tunamhitaji kwamba tupate mama. Nani kama mama? Mama Samia anaweza. Ndio jambo letu kubwa, kama alivyojinadi kwamba ninaweza, nitawatumikia. Ndio jambo tulikuwa tunataka, jambo letu hilo.
Mmezaa mtoto na sasa mmekuza.
Tumezaa mtoto na sasa tumekuza ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Jina naitwa Daudi Mwampamba. Leo kulikuwa na zoezi kubwa la kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea udiwani kata ya Utengule Usongwe. Mimi kama kijana nimeenda kumsindikiza mgombea kwa sababu moja tu, tunaungana naye kwa sababu tunaamini ni kijana ataweza kutufikisha pale ambapo tunatakiwa kufika kama vijana. Kwa amebeba maono mengi ya vijana, tunaamini katika hilo, ndio maana tuko bega kwa bega na yeye anapokanyaga na sisi tunakanyaga. Kwa mimi kama kijana nafurahi sana na ninaungana naye mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili la uchaguzi.
Unauona ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Utengule Usongwe ama la?
Ndiyo naona kwa 100% tu Chama cha Mapinduzi kitashinda, kwa ninavyoona, kwa ninavyotazama namna wananchi walivyo na mwitikio, wananchi wanavyounga juhudi za Chama cha Mapinduzi, wananchi wanavyounga na kupokea miradi inayoletwa na serikali kupitia Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nina imani kwa kiwango kikubwa Chama cha Mapinduzi kitashinda kata ya Utengule Usongwe.
Elson Mtafya, nashukuru tumepata mgombea ambaye anakubalika na jamii. Tunakokwenda huko tunategemea kwamba ni ushindi mkubwa ambao utaifanya kata ya Utengule Usongwe iendelee kutengeneza mazingira ya maendeleo, kushikamana na jamii. Kitaka barabara tutamshauri, tutafanya nini, lakini tumepata mtu msikivu.
Hebu tuambie.
Leo hii tulikuwa tunamsindikiza mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Aida Clarence Haule kwenda kuchukua fomu. Ameteuliwa na chama, kwa hiyo sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunamsindikiza kwenda kuchukua fomu ili apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Utengule.
Tumeambiwa na wewe kwamba eti ulichukua fomu.
Yes.
Ilikuwaje?
Nilichukua fomu ya viti maalum, lakini kwa bahati mbaya kama unavyojua chama chetu kina watu wengi na tuliojitokeza kuchukua fomu kama wakina mama tulikuwa wengi. Kwa hiyo lazima wengine wabaki, wengine waende. Kama chama kimeniona mimi nibaki kwa wakati mwingine kinaniandaa, wengine wameenda.
Aidha sasa yuko kwenye kata ya Utengule Usongwe.
Yes.
Kuna matumaini gani?
Nina matumaini ya kwamba kwa sababu namwamini katika kazi, yaani namwamini yuko vizuri, tunaamini kabisa kunaenda kutokea mabadiliko kwenye kata yetu ya Utengule Usongwe. Aida ni mchapakazi hakika. Kwa hiyo tutegemee tu yani mabadiliko, kata hii na itatembea sana sana sana.
Ndicho hicho unachoweza kuambia pia wapiga kura.
Yes. Yaani wapiga kura wale waamini ya kwamba mgombea aliyeletwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Utengule Usongwe wanamwamini, ana uwezo. Kwa hiyo wategemee tu kutakuwa na mabadiliko na kata yetu itatembea kwa kasi ya ajabu kwa namna tunavyomwamini na chama kinavyomwamini.
Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atawaletea wagombea vijana.
Yes. Na kwa kweli katika hili Mheshimiwa Rais tunampongeza, yani tunampongeza sana sana na tunamshukuru. Vijana wengi wamejitokeza hata kata Utengule, kata jirani, sisi hapa tumepakana na kata jirani ya Nsalala, yupo kijana mdogo kabisa Festo Mbiliki. Kwa hiyo tunaamini pale kuna Festo, hapa pana Aida, yani tuamini kabisa Mbalizi ni moto.
Habari ni.
Yani wapinzani huko tulie tu.
Kuna watu viatu wameviacha njiani, lakini niwahakikishie mnachokifanya leo Mtakifurahia kwa miaka 5. Niwashukuru viongozi wangu kwa kazi nzuri. Huu leo ndio mwanzo. Kutwa tunaenda kurudisha. Baada ya kurudisha, tarehe 28 tutaanza kampeni. Kampeni zetu na waaminia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata hii. Hatutapoa, hatuboi na kazi itaendelea.
Langu jina ni Gordon Kalulunga Mwaipungu, Nyikani TV.